ST Bongo, nyumbani kwanza.
Pamoja na mambo mazuri anayofanya Daktari Samia, wako watu ambao hawamwakilishi vyema, na watu hao wamebebwa na misingi mikubwa mitatu: rushwa, uzembe na kutokutanguliza utu. Na kwa namna hiyo, kama chama tumesema badala ya kuja hapa tuwahutubie, tuwaeleze, tuwasimulie, tuwasikilize. Mtupe mrejesho kama watu wetu wanafanya vile ambavyo serikali na mamlaka yao yamewaelekeza kufanya hivyo. La pili, tunapopata nafasi kama hii inatupa picha kwamba bado kuna watu sio waadilifu, pamoja na mapenzi mema anayoyatoa rais wetu kwa wananchi wake, lakini si kila msaidizi wake, sio mwana wote, si kila msaidizi wake anamsaidia vyema. Fikiria huyu mama mjane alivyoeleza, yeye kwa nafasi yake akiwa mjane na ana haki zake zote, lakini hapimiwi kiwanja chake, anazungushwa mpaka na mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wake wa nini, wanatafuta kula hela kwake. Tumemuona hapa mama yetu, kiwanja ni cha kwake na watu wa ardhi wamekiri yeye ndio mmiliki halali. Nyumba zake zote zimebomolewa na jitu limejenga nyumba, alafu hakuna mtu wa kulisimamia wala kuliondoa. Hiyo karatasi ya serikali, hiyo hati yake ina thamani gani kama yeye hapati mali yake? Tumemwona mzee wetu hapa kahangaika kufyeka, katumia hela zake nyingi zaidi ya miaka 20. Wamekuja watu weupe wenye rangi nyeupe na fedha zao zile nyekundu, wamechukua eneo. Picha tulioipata, haya mambo hauwezi kuyamaliza kwenye mkutano wa hadhara. Kama chama mfahamu, kama chama wakati mwingine huu ni utundu tu, na mimi nafahamu watendaji wazembe na wavivu hawampendi Makonda, na yawezekana hapa tulipo wanahangaika kutafuta mambo ya kuchonganisha ili kazi inayofanya Makonda isifanyike. Na mimi niwaambie tu, mtu yoyote akija kukuambia kwamba anachokifanya Makonda sicho, jua ana makando kando na inawezekana ana mali za dhuluma, anaogopa mkutano wa hadhara atatajwa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.